Mimi ni kwamba mabinti tusiogope, kwa sababu huko mtaani kuna ile notion kwamba mtu anaogopa masomo ya sayansi, mwingine anaogopa pia kuja jeshini, anahisi kama jeshini ni kugumu, lakini hakuna kitu kigumu. Hivi vitu vyote vinawezekana na tunavifanya na tunaviweza kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu mtu anahisi akisoma masomo ya sayansi atafeli, lakini hapana, ni masomo ambayo yanawezekana. Watu tunasoma, na mimi mwenyewe binafsi nimesoma. Unaweza, unafaulu kabisa vizuri. Na hivi vitu vyote mwingine akiona hapa anaona mbona kama sehemu hii ina vitu vingi sana, mtu anawezaje kuvijua hivi vitu vyote? Lakini inawezekana, ni rahisi kabisa, hakuna shida yoyote ile katika kuvisoma hivi vitu. Changamoto zipo kwenye masuala ya umeme. Kuna muda kuna matatizo yanaweza kutokea, lakini changamoto ambazo zinatokea ni za kiufundi. Changamoto za kiufundi zinakuwepo. Kuna muda kifaa kinaweza kikaharibika, lakini zile changamoto ambazo zikitokea huwaga tunazisolve, kwa sababu hizi instrument ambazo ziko hapa zinatoka, sio kwamba ni fixed. Hizi instrument zote zinatoka. Kwa hiyo instrument kama imeharibika, unaitoa unaibadilisha. Kama betri imepata shida ya ndege, unatoa unabadilisha. Lakini hizo ni changamoto ndogo ndogo ambazo katika kifaa chochote ambacho kinafanya kazi lazima zitokee. Mimi nimesoma ufundi ndege, ambapo katika fani yangu nimespecialize kwenye electrical and instrument. Na hii hapa panel mnavyoiona hapa kwa pamoja, hii yote ndo instrument za ndege. Na hizi instrument zote zinakuwa zinatumia umeme wa ndege. Kwa hiyo ndege yetu tunapokuwa tunaiwasha kule chini, ndege yetu inakuwa inatumia generator pamoja na betri. Betri za ndege zinatumika kama emergency source of power ya ndege, ambapo generator ikiwa inafeli, ndege ikiwa juu, zile betri zinatumika. Muda ambao betri zinakuwa zinatumika, kuna baadhi ya instrument kwenye ndege, especially hizi huku za rubani, zinakuwa zinatumia umeme mkubwa sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya instrument tunakuwa tunazipunguza, zinakuwa tunazipunguza ili kureduce matumizi ya betri, kwa sababu betri inakuwa inatumika kwa muda mfupi sana ambapo ndege ikiwa juu kwenye mission. Kwa hiyo hizi instrument kwa kifupi ni zinatumia umeme zote zote hizi hapa mnavyoziona. Kwa hiyo hizi instrument ndo zinakuwa zinampa rubani taarifa tofauti tofauti kuhusiana na ndege. Kuna instrument ambazo zinaonyesha engine temperature ya ndege, kuna instrument ambazo zinaonyesha oil level ya ndege, kuna instrument ambazo zinaonyesha speed ya ndege, kuna instrument ambazo zinaonyesha altitude, I mean height ya ndege ikiwa juu. Kwa hizi instrument zote zinakuwa zinatumika kwa matumizi tofauti tofauti. Sasa hii sehemu kuanzia hapa mpaka pale, hii sehemu anakuwa anakaa flight engineer, ambapo engineer ndege ikiwa katika mission, engineer anakuwa anamsaidia rubani, ambapo hapa anakuwa anakaa rubani namba 1, rubani mkuu wa ndege. Kwa hiyo huyu flight engineer anakuwa anamsaidia rubani kusoma hizi instrument, kama kuna tatizo hapa zote zita display. Kama kutakuwa voltage ya betri imepungua atamwambia, kama kutakuwa kuna shida kwenye engine temperature atamwambia, kama kutakuwa kuna shida kwenye oil temperature, I mean, kama kutakuwa kuna shida kwenye oil ya ndege pia atamwambia. Hiyo ndo kazi ambayo flight engineer ambayo ndo atakuwa anamsaidia rubani katika kuvionyesha. Ambapo huku juu hii inaitwa ni control box, na hii pia anakuwa anakaa nayo engineer. Hii control box inakuwa inahusika na mambo ya redio na system zingine ambazo zinatumika kwenye mawasiliano ya ndege. Na upande ule kule anakuwa anakaa rubani namba 2. Pia kule kuna instrument ambazo zile instrument pia zinakuwa zinatumia umeme ambao unatoka kwenye ndege yetu kwenye generator na betri. Zile instrument pia zinakuwa zinamsaidia rubani kumpa taarifa tofauti tofauti. Na katika zile instrument pia na zenyewe zinategemea information ambazo zinakuwa tunazitoa kwenye system ya communication, ambayo system ya communication inakuwa ipo upande ule kule. Kule kwa chini kunakuwa na navigator, ambayo navigator anatumika katika kutoa taarifa mbalimbali pia kwa rubani.
Nimesoma kwa muda wa miaka 3 hii fani ya ufundi ndege, na kitu kilichonisukuma kwanza tokea shuleni nilikuwa nawiwa nasema malengo yangu mimi nije kuwa engineer baadaye. Kwa hiyo nikasema nisome masomo ya sayansi yatakayonisaidia kuja kuwa engineer baadaye. Nilivyoingia jeshini nikatamani sana wanawake wenzangu, nikaona wanafanya matengenezo ya ndege, wako kwenye fani za uinjinia wa ndege. Nikatamani kazi wanaoifanya. Nikasema kama wao wameweza, kwa nini mimi nishindwe? Nikasema hata mimi nitaweza. Kwa nikasema na mimi nitajifunza uinjinia wa ndege na najua nitaifanya hiyo kazi kwa weledi kama wanavyofanya wao.
Tofauti ni kubwa. Kwanza hata ukiangalia, ukiulizia mafundi wa ndege wako wangapi, utaona kabisa mafundi ndege ni wachache kuliko mafundi sijui wa nyumba, mafundi wa magari sijui, au hata civil engineers sio wako wengi sana kuliko sisi. Sisi ni wachache. Kwa fani hii hapa ni ina uzito fulani hivi. Kwa kweli ugumu mimi sijaona kama kuna ugumu, kwa sababu kama ufundishaji uko vizuri, tunafundishwa vizuri na walimu wetu, ambacho inatusaidia hata sisi kwenye ufanyaji kazi. Tunafanya kazi kwa weledi, tunafanya kazi vizuri. Alafu pia hata kwenye ufanyaji kazi, upatikanaji wa vifaa uko vizuri, spare za ndege uko vizuri. Kwa sijaona ugumu wote katika hii kazi toka nimeanza. Labda nianze kwanza, hii ndege yetu ni lazima rubani na field engineer, yani ni lazima mawasiliano yawepo. Na hii ni hicho kifaa hapa ni headset ambayo inamsaidia mtu anaye control communication, kama mimi mtu wa radio nijue rubani wangu anapata mawasiliano vizuri kati ya kwake na tower au tunaita ground station, kati ya rubani wa kwake wa kwanza na rubani wa pili kama mlivyoelezewa. Alafu kuna pia na yani mimi ndo naweza nikajua mawasiliano yanayoendelea kati ya rubani na ground station au tower wa chini, watu wa chini wanaohusisha mawasiliano. Lakini katika hii sehemu yetu hapa hii sehemu nzima ndo tunaita communication unit. Hii ni ina deal na mawasiliano. Kuna kwa mfano hiki kifaa hapa, kuna sehemu inaandikwa VHF, HF. Hizo ni alama ambazo zina deal moja kwa moja na mawasiliano yetu. Kuna very high frequency, high frequency. Hii ndo naweza nika control mimi na control either sasa hivi isome kwenye very high frequency ku receive mawimbi fulani, au ni control kwenye high frequency iweze ku receive mawimbi fulani. Mimi ndo naye ruhusu na control upande mzima wa mawasiliano ili kumsaidia rubani wangu apate mawasiliano mazuri akiwa kwenye uendeshaji wake wa ndege. Kweli mimi nacho washauri mabinti wengine wasiwe na hofu, wasiogope kusoma masomo ya sayansi. Kwa kweli wakisoma masomo ya sayansi watakuja kuona matunda yake baadaye, watafurahia kitakachokuja kuendelea mbele. Na hata ukiangalia masomo ya sayansi yanatusaidia sana kupata hata kazi zenye zilizoshiba. Kwa wasiogope kusoma masomo ya sayansi kwa kweli.
Nipelekea kuwa fundi ndege, kwanza kabisa toka nilipokuwa shule nilipenda sana masomo ya sayansi. Ili uwe fundi ndege lazima usome masomo ya sayansi ambayo yatakupelekea wewe uje kuwe fundi. Baada ya kusoma masomo ya sayansi na kufaulu vizuri, nikafanikiwa kujiunga na jeshi. Baada ya kujiunga kwa jeshi, nikaja nikafanikiwa kusoma ufundi wa ndege. Baada ya kuwa fundi ndege, nikaona ni kitu ambacho kwangu kilinipelekea sana kupenda kupitia wenzangu nilivyoona jinsi wanafanya kazi, na mimi ikapelekea kuwa na shauku ya kujifunza hicho kitu. Kwa hiyo nikawa na hamu ya kujua hicho kitu, ikanibidi na mimi nijifunze kwa shauku sana na mpaka nikafikia hapa nilipo. Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba tupende sana masomo ya sayansi, tusiogope masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi kwa dunia saizi inavyoenda ni masomo muhimu sana ambayo yanapelekea wewe kuwa kipaumbele, sasa kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike kusoma masomo ya sayansi unaonekana ni mtu ambaye wa tofauti sana. Wito wangu mimi tuyachukulie ni masomo ya kawaida ambayo mbele tutakuja tunufaike, tukute faida yake. Bila kusoma masomo ya sayansi mimi nisingefika hapa nilipo.